Mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inakuja kukuletea masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Karibu tena, kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kufanya hivyo, na kama umesha subscribe endelea kukaa nasi kwenye chaneli yako pendwa ili upate kuona vitu vitakavyokuwa vinakuja hapa. Tunakuahidi kukuletea vitu vizuri vizuri. Asante. Moja kwa moja leo tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, ambako unaweza ukaandika tu Pixellab ukaidownload na ukafanya kama haya ninayofanya hapa. Au angalia kwenye description ya video hii nimekuwekea linki ya Pixellab, unaweza ukadownload na ukafanya kama haya tunayofanya hapa. Moja kwa moja tutaingia kwenye application yetu ya Pixellab, ambako kama ni mara yako ya kwanza utakuta uwanja uko namna hii, una delete text mkono wa kushoto juu kuna alama ya kudelete, una delete. Moja kwa moja mimi nitaenda kwenye background. Leo nataka kuja kutengeneza poster ya Pori Afrika. Moja kwa moja nitaenda kwenye background, naweka background yangu namna hii. Ngoja nikuoneshe kidogo. Kuna hichi kitu hapa, nafikiri unakiona. Nafikiri unakiona kitu kama hichi. Tushajifunza jinsi ya kutengeneza vitu kama hivi, kwa hiyo wala hata usiwe na pressure, unaweza ka comment hapo na kutumia video ya jinsi ya kutengeneza. Hapa tunafanya haraka haraka tu ili kufanya somo letu liendelee kuwa nzuri. Moja kwa moja utapiga okay. Baada ya kupiga okay, utaikuta background yako iko namna hii. Napiga okay, naingia kwenye input. Kuna layer yangu nimeitengeneza kupitia Pixellab ambako naitaka iko kwenye file ya Pixellab hapa. Naitaka, kuna layer yangu nimeitengeneza kupitia Pixellab na icrop vizuri. Piga okay. Nakuja naikuzia size. Nakuza size sana, sorry. Moja kwa moja naingia kwenye relative position. Nasema ikae kati. Piga okay. Naenda kwenye layer yangu na lock. Basi takuta kitu namna hii hapa. Naingia kwenye input tena, kwenye faili tena ya Pixellab hapa kuna nani yangu kama ya jua jua nimeitengeneza mwenyewe na icrop vizuri. Hii shape yangu hapa ya jua naipunguzia size moja kwa moja mpaka 30 namna hiyo, napiga okay. Naingia kwenye position, naongeza speed, nasema iteremke chini mpaka namna hii hapa, piga okay. Moja kwa moja naingia kwenye input, kwenye faili hii hapa ya kwenye faili hii hapa nakuja kuchukua picha yangu hii hapa ya huu mti, napiga okay. Baada hapo naingia kwenye Eraser Color. Eraser Color hii hapa na itouch, baada ya kutouch naiwasha, nasogeza mpaka mwisho, piga okay. Naingia kwenye size, nasema ipungue mpaka 40, piga okay. Naingia kwenye position, naongeza speed, kuja hapa moja kwa moja, Nasema font back, sorry, naingia kwenye layer yangu na piga okay. Naingia kwenye position, nasema iteremke kidogo. Baada ya hapo naingia kwenye layer, naingia kwenye input. Naam, tunaenda kutafuta layer yetu nyingine ambayo hii tunaipata hapa kwenye hii hapa, tunaicrop vizuri, napiga okay. Moja kwa moja tunaenda kuipunguzia size mpaka namna hiyo, piga okay. Naingia kwenye position, nasema sogea upande wa huku, naiteremsha chini moja kwa moja, piga okay. Naingia nasema ifont back, teremke chini kidogo tena, piga okay. Naenda kuiwekea color, nataka color iwe nyeusi. Baada ya hapo napiga okay. Baada ya hapo nafikiri unaona ilivyokaa picha yetu. Tunakuja hapa kuedi picha ambayo iko kwenye, tunakuja kuedi picha hapa ya huyu simba hapa, piga okay. Baada hapo tunaingia kwenye Erase color, tuna touch namna hiyo, tunapiga okay hapa. Unaanza na okay hii hapa kwanza, alafu mwisho wa siku unapiga okay tena na mara ya pili, unakuja unapunguza size mpaka 15, piga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ende mkono kulia, piga okay. Naingia kwenye position na ongeza speed na teremsha, piga okay. Moja kwa moja nafikiri utaona picha yetu ilivyokaa hapo. Tunaingia tena kwenye input kuedi picha yetu nyingine ambayo tunaikuta wapi? Kwenye faili ambayo tunaitaka, ambayo tunamtaka huyu twiga, tunapiga okay. Tunaingia kwenye Eraser color tena ambako tunawasha. Baada ya kuwasha tuna touch aka ka alama kama ka serengi aka hapa kanokofuatia, ukienda mkono wa kulia kapili hapa kutoka kwenye hii namba moja imeandikwa hapo, unakatouch. Baada ya kukatouch unasogeza hichi, unakisogeza huku namna hii kwenye nyeusi, unakiweka kwenye ile rangi ambayo unataka kuitoa wewe, unapiga okay. Baada ya kupiga okay, unapiga okay tena, naingia kupunguza size unaipunguza namna hii, piga okay. Unaingia kwenye position, naongeza speed, namteremsha, piga okay. Nasema front back, naenda kupunguza size kidogo mpaka 15, piga okay.
Naingia kwenye position, nasema iteremke chini, sogee mbele, piga okay. Moja kwa moja tunaingia kwenye input tena kuchukua picha yetu ambayo iko sorry, ambayo hii hapa, tunapiga okay. Tunaingia kwenye Eraser color tena, Eraser color, piga okay. Unaona imetoka, unaiongezea speed mpaka inakuwa namna hii, piga okay. Nenda kwenye size, unapunguza mpaka namna hiyo hapo. Unaenda kwenye color filter, unaitouch. Huyu wa kwanza unampeleka mpaka mwisho, huyu unamteremsha kidogo, huyu unampeleka kidogo, punguza mpaka 20, 15,
Za kwenda kumuunga Costa ili mambo yakae safi.
piga okay. Baada ya kupiga okay, tunaingia kwenye position, nasema iteremke chini, piga okay, nasema ifont back. Baada ya kufont back, tunaenda kwenye color, tunasema iwe na color ya namna hii hapa, piga okay, na itouch haijakaa vizuri, tunaenda kwenye position, piga okay. Baada ya hapo nafikiri utaona picha yetu imekaa vizuri. Tunaingia kwanza kwenye input ku edit logo yetu ya Official Eladi Tech ambayo iko kwenye faili ya Pixellab hapa, ambako ni hii hapa. Tunaicrop vizuri na icrop vizuri,
Sasa Soni anafuata nyuma, moto moto, anafuata tu, anawafuata, hana habari kama hawa nao wameshamsomea ramani.
piga okay. Napunguza size
Kampandisha juu. Soni anafuata tu, anafuata paki nyuma. Unajua majengo amekuwa na gari mpaka juu.
na mpaka hapo 8, napiga okay,
Too much money.
piga okay. Nasema ingie mkono wa kushoto, iende mkono wa kulia, piga okay. Naingia kwenye position, nasema iende mbele, teremke chini, na mnaona hapo utakuona picha yetu ilivyokaa. Na baada ya hapo nafikiri utaona picha yetu ilivyokaa, imekaa vizuri. Baada ya kuiweka logo yetu ya Official Eladi Tech, tunaingia tena kwenye input kuchukua picha yetu ambayo ipo kwenye hii faili hapa, ambayo ni hii hapa. Tunapiga okay, tunaingia kwenye Eraser color, tunawasha. Baada ya kuwasha, tuna touch tena kutoka namba 1, imeandikwa namba 1 kwenye huu button kwa hapa kwenye blue blue kuna namba 1, una touch ya pili kwenda mkono wa yani ka kwanza kwenda mkono wa kulia, aka kalea unakatouch. Baada ya kukatouch, unachukua hii unaitembeza, unaiweka hapa kwenye nyeusi, unapiga kwanza okay huku. Baada ya kupiga okay, unapiga okay tena, unaingia kwenye size, unapunguza mfano hapa, okay. Nasema iende mkono wa kulia, piga okay, naingia kwenye position, nasema iteremke chini mpaka namna hiyo hapo. Nafikiri umeona picha yetu ilivyokaa. Basi baada ya kuweka hivyo,
Ilichezwa pamoja na Sonia, ilicheza Ndili na Rajibu muda mrefu. Sonia alikuwa anajua Rajibu.
tunaingia tena kwenye input kuchukua picha yetu, tunaenda kwenye hii faili ya WhatsApp ambako picha yetu ya mara hii tunachukua
Kwamba nini kilikuwa na nini kinakwenda kuwa. Kitu na kitu res bado tuko sambamba.
picha yetu hii hapa, tunapiga okay.
Jamaa anajua
Tunakuja nayo
Mwingine anasema pesa zimechukuliwa kila kitu kwenye control.
tunaiongezea hapa size,
Kivipi sasa? Ilikuwa ni saa kurelax kidogo kwa muda, tuliza mawazo.
naingia kwenye relative position kusema ikae kati, piga okay.
Tuache hawa si wakujua kilichotukia kwenye soda, wakaja pale chini msasani mchana bwana,
Baada ya hapo tunaingia tena kwenye input kuchukua picha yetu, ambayo picha yetu ipo kwenye faili hapa ya WhatsApp, ambayo picha yetu ni hii,
Tunashukuru sana.
hii hapa, piga okay.
Nimesha kumkabidhi manager orphanage pesa. Kaambia asante. Enjoy the rest of your life, okay? Enjoy maisha usijali. Akawa mjua kesi imeisha.
Naingia kwenye Eraser color. Baada ya kuingia tunaenda kwenye Eraser color
Huyo jamaa atakuwa mbali kwa
na touch kama kawaida.
mzigo wako hapa mezani. Mr. Party. Wote minoti.
Baada ya hapo napiga okay. Nafikiri umeona picha yetu ilivyokaa.
Ondoka na pesa.
Tunakuja ku edit shape,
Sasa janja zote hizi pesa nilikuwa naona unajifanya.
tunakuja ku edit shape,
Wewe hamnaga pesa na watu hivi. Hiyo ni pesa ya kwanza, bado kuna pesa nyingine.
piga okay. Shape yetu tunasema front back. Baada ya kusema front back, tunaenda kwenye color, tunasema iwe na color nyeusi. Baada ya kusema iwe na color nyeusi, tunapiga okay. Tunakuja moja kwa moja
Kwanza leo sili tena matunda.
kwenye input kuchukua picha yetu ambayo iko kwenye faili ya download hapa,
Tunashirikiana jenga maisha sana.
ambayo picha yetu ni hii hapa. Tunaicrop vizuri,
Anafika tunasikia sauti ya yeye alikuwa akizungumza.
piga okay. Tunakuja nayo tunaiweka namna hii hapa,
Miaka mingi iliyopita nyumba ilikuwa ni nyumba ya baba yetu.
tunaipunguzia size kidogo picha yetu hii
Hapa ndipo mashindano kati yangu
mpaka 25, piga okay. Tunaingia kwenye position, nasema iteremke chini,
hiyo sauti anazidi kuisikia inakaa na nyumba yote. Nani huyu katurekodi? Nani huyu tumeshalipa pesa milioni 40 kule? Huyu mwingine ametokea wapi huyu? Anakuta na tape recorder iko kwenye ni CD, imewekwa kwenye radio.
piga okay mpaka namna hiyo. Nafikiri umeona imekaa vizuri. Tuna add layer nyingine ambayo hii tunataka iwe gradient.
Lakini bado ile sauti inaendelea.
Tunataka iwe gradient. Jinsi ya kutengeneza gradient tumeshafundishana. Kwa hiyo wewe hapo unaweza ka comment nikakutumia jinsi ya kutengeneza gradient. Hapa tutatengeneza haraka haraka, ambayo
Alikuwa anarekodiwa.
hii tunaiweka namna hiyo, tupiga okay. Tunaenda kuiwekea color nyeusi,
Ndipo mapenzi yalipoweza kuingia sumu. Alikuwa alikuwa analia kwa uchungu kuanzia
piga okay. Tunaenda kwenye layer zetu, tunasema huyu ateremke hapa, piga okay.
ghafla ikazimwa, alafu
Baada hapo nafikiri utaona picha yetu ilivyokaa. Picha yetu imekaa kiuzuri zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante kwa wewe ambao umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho na endelea kukaa nasi. Moja kwa moja hapa kuna nini nyingine watu wanaona inafanyika, ngoja nikuoneshe. Tunaingia kwenye input, tunaenda kwenye faili ya hii hapa, faili ya document. Unakuja kuiona hii document iko hapa.
mimi na kifo
Unakuja kuiona hii document iko hapa, unapiga okay. Baada ya hapo utakuja kuiona iko namna hii hapa.
plani ilikuwa ya
Unaipunguzia size, unakuja nayo unaiweka namna hii.
siku zote tulikuwa tukiishi Mumbai kule kabla ya kuja South Africa, ilikuwa ni Nilijua tu kwamba siku moja utafanya kitu ambacho sicho.
Kwa wale ambao hamjui kukaweka kaka kitu namna hii, ndio tunavyokaweka
Gongo la gari
namna hii. Nafikiri umeona.
wakati nikiwa bafuni nilisikia ukiongea naye
Tunaingia kwenye position hapa, tukapanga vizuri mpaka hapo.
Akirudi hai.
Nafikiri picha yako utakuwa umeona imekaa vizuri kabisa. Unaweza ukasave picha yako. Juu mkono wa kushoto kuna alama ya kimemory card, unakitachi.
Unasema save as image, unasema save as image, unabonyeza hapo, unasema PNG, unabonyeza hapo, unasema ultra, unasema save to gallery.
Anasema hadi hapa nimetoka hospitali nilikofanyia uchunguzi moja kwa moja. Niliingia kwenye chumba chako na kufanya uchunguzi, na katika ukaguzi nilikukuta na taarifa za kijoto na kipande kimoja cha gazeti kilichochora historia ya maisha.
Moja kwa moja picha yako itakuwa imejisave hivyo. Asante, naendelea kukaa nasi kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante.